Ukishindwa utakuwa wewe ni kufanya fujo tu uingie kwa serikali. Ati saa zote ufanye fujo uingie kwa serikali, ufanye fujo uingie kwa serikali. Umeanza na Kibaki, umeanza na Moi, umekuja kwa Kibaki, umekuja kwa Uhuru. Saa hii pia uko kwa Ruto, bado unataka kuingia mlango wa nyuma.
Ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena, haiwezekani.
Azimio haitaki nusu mkate, haitaki nusu mkate. Ieleweke wazi kabisa. Hiyo mambo ya kusema nusu mkate, nusu mkate, nusu mkate iishe.
After all, hii mkate yao nimekauka na inawanyonga. Ama namna gani? Sina wanyonga. Hawa watu nakwambia Bwana Eugene wanataka tu wapatie chai ili mkate isiwanyonge. Msikubali mambo ya mkate nusu, we don't want it, but if they continue disrespecting you as leaders of this country, we will talk to our people, we start charting a path for self-determination.
Kuna mtu awe mrefu mfupi wa chama hiyo ama wa chama ile ataendesha mambo ya vita katika taifa letu la Kenya.
Na huyu rais sisi tunakaa na yeye pale. Mtu yeyote atajaribu kucheza na yeye, mimi na hao Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, huyu King'ara, tumekaa chonjo.
Wanatisha sisi. Sisi ni wengi kushinda watu yako. Kwa hivyo wewe hapana tisha sisi. Watu wetu wako tayari kuvumilia ili mazungumzo yaendelee. Lakini ukileta fitina, basi Wakenya wako tayari.
We are coming as Azimio with open hands. We want you to unclench your fists and come to the table with open minds.
As we walk into the negotiations with our friends in Azimio, we want to tell them that we are discussing on how to end violence in our politics. We will discuss how they will accept election results.
Kwa hivyo tunamuomba Ichung'wah, mheshimiwa, ajue kwamba wananchi hapa maisha imekuwa ngumu, na tusifanye mchezo kwa maneno ya mazungumzo.
Why have they excluded the leadership of Azimio inside there from Mount Kenya? Wamewaweka kando. So these people, ukisikia mtu anasema inclusivity, ni yeye mwenyewe ni ukora. Angalia mkono yake vizuri.
Sisi hatujasema hata siku moja tunataka kuwa ndani ya serikali ya Ruto. Mambo tunataka handshake. Handshake na mkono ambayo iko chafu. Utashika mkono ambayo iko chafu. Sitaki kushika mkono ya Ruto ambayo ni chafu. Sitaki.
Hatuna sababu ya kuamsha ule mzee ambaye tumemaliza kazi yake. Kazi ya Raila imeisha, sisi tuko na shughuli ya kutimiza agenda yetu. Hii maneno ya dialogue haina nafasi, na tusipojichunga wataanza kutuzuia, kuintimidate, watazuia, they will barrier us from achieving our agenda.
Hata sisi viongozi wa kidini tuwekwe ndani, tuwe sehemu ya hizo mazungumzo, ndio tupeane mawaidha, kwa sababu we are independent bodies. Sisi hatuna mwenye siasa ambao tunaegemea.
Waje pamoja waongee ili nchi yetu ambayo imekuwa na historia ya amani iendelee kuwa na amani, na watoto wetu wasome vizuri, na sisi wachungaji tuhudumie washiriki katika njia inayofaa kwa sababu ya amani ambayo iko nchini Kenya.
If it is talk, they must be done in a public venue. Because we cannot continue wasting resources which we don't have for the people of the Republic kwenda katika mikahawa ya kifahari when we are discussing how we can lower the cost of living.
Tunataka kuuliza kwanza, kando na zile ambao mnataka tuongee, ile hasara mlilete juzi kwa maandamano, nani atagharamia? Iko kwa hiyo agenda ama namna gani? Barabara, biashara ya watu iliharibiwa, nani atagharamia? Hiyo ndio itakuwa agenda ya kuongea.
Stephen Kalonzo Musyoka has told me he's ready.
Na kama Kalonzo amekuja kusimamia, hata mimi na propose Rigathi Gachagua asimamie simu hii.
Na rais hapa, watu hapa Mlima Kenya walikuchagua wewe na wakakupatia kura zao zote. Wamesema kwa kauli moja, mambo ya handshake hawataki.
Mimi nakuomba kwa sababu nimesikiza hawa watu wadosi wetu, wewe wachana na hiyo dialogue, tufanye kazi, Kenya iende mbele.
Emulate our president. Yeah? Daktari William Samoei Ruto. A guy who sits with us. He will sit with you. He may not agree with something you are saying, but he want to listen to you. And he will tell you, persuade me.
Is that the kind of leadership we want?
I don't want to be a prophet of doom. I've never been. But I've been in this space long enough to observe something. Nothing will come out of these cold talks.
Walijaribu kusema huu anasema ni serikali ya shares. What I meant, and I want to clarify, ya kwamba huwezi vuna pahali hujapanda, na huwezi panda mahindi uvune maharagwe. Katiguo. Yes.
Tutaungana na hawa viongozi wote tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya, because we have a historic moment as a people. We have a historic moment as a nation.
And we also agreed that we shall have no handshake and no nusu mkate.
Right, though lots of his promises were happening, of course, in Mount Kenya, where the president was. You can see they are climbing Mount Kenya with a bag of promises. Right, that is what Ozone has drawn today inside the Star. And also, we had this one, interestingly, a very interesting one by Victor on the promises as well. The president and his team is there singing about all these promises as well. We will do, we have plans, we have set aside, we intend to do, what we shall do, And we shall do it.
And we shall do it.
And we are doing.
And we are doing it.
And we are delivering.
Interesting. Okay. All right. Thank you so much. Tail end of the program right now. We want to analyze. Wednesday will be a big day, as I've mentioned.